Tazama kipovu alichochezea Jacqueline Wolper mara tu baada ya kumposti mtoto wake wa kike, na hii naweza nikasema ni kama mara ya kwanza hivi kumposti hivi kuona mwili mzima. Mara nyingi sana huwa tunaona tu mikono tu miguu, yani tangu tuweze kupata taarifa kwamba Jacqueline Wolper amejifungua mtoto wa kike ama mtoto mwingine wa pili, kwa kweli hatukuwahi kupata bahati ya kumwona. Ni jambo ambalo wengi sana walikuwa wakilisubiria kwa hamu, kwa sababu hata mtoto wa kwanza pia ilikuwa ni kipengele kuweza kumwona yule P. Lakini baada ya kutimiza miezi ama baada ya kufikisha miezi 6 alivyochaguliwa kuwa balozi wa duka la nguo za watoto, kitu kama hiko, tukamwona ameweza kuonyeshwa sura, lakini mpaka leo hii kichwa cha mtoto P bado hatujakiona. Jamani, kichwa kipo, ila tu kwa maana ya kwamba ile plane, sijui hata nizungumze kwa Kiswahili gani. Kichwa huwa tunakiona sawa, lakini nywele zake bana, yani maeneo ya kichwani Wolper amekuwa akimfunika sana mtoto na mizula, kofia kede kede, mpaka unashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho anakuwa anakificha kwa mtoto huyu. Kwa hiyo bado yule P complete kabisa bado hatujamuona kwa sababu kichwa kimefichwa mpaka sasa hivi. Wengi walifikiria pengine kwa mtoto wa kike, nafahamu wamama wengi sana wanawapenda watoto wa kike, kwa hiyo tutamuona tu hata kabla ya miezi 6, hata kabla ya mwaka, Wolper atashindwa kujizuia na kujikuta tu akimposti mtoto. Lakini mambo yamekuwa ni mambo kweli kweli, kama ilivyokuwa kwa Elizabeth Michael kutomweka wazi G wake, na ni kitu ambacho watu wanatamani kweli kweli kukiona na wao, lakini imekuwa ni mtihani. Basi hata Wolper naye yupo katika mambo hayo hayo, na Wolper ni msiri kwa sababu hata mimba zake imekuwa ni kitu adimu kweli kweli kukiona. Unashtukia tu pap ameshajifungua. Tena bora mimba ya pili hii kidogo watu walishaanza kuona kwamba ni mjamzito tangu kwenye birthday ama ilikuwa ni nini ya mtoto wake, unasema mbona Wolper, mbona kama katumbo kale kanaonekana, lakini wengine wakasema labda tu ni kwa vile ni manguo makubwa ambayo ameshazoea kuyavaa. Lakini pale alipoweza kuposti picha kabisa za kitumbo ndo tayari alikuwa ameshajifungua mtoto mwingine. Kwa katika suala la kuficha watoto, si kwamba ni kitu cha ajabu sana kwa Wolper kwa sababu alishamficha hata mtoto huyu, lakini kichambo kimekujaje? Kichambo kimekuja mara tu baada ya huyu mtoto kufunikwa funikwa manguo, kisa tu tusimuone sura. Na huyu sio sura tu jamani, nafikiri hata shingo, mgongo, masikio wala mdomo hatutoweza kuvishuhudia. Bora Lulu muda mwingine akiamua lips tunaziona, pua tunaiona, bana, masikio, mikono, lakini huyu mtoto Wolper nahisi amegoma kabisa kumuonyesha chochote kile. Watu wanajiuliza sasa hii ni kwa faida gani? Mbona unamfanya mtoto akose pumzi? Ukitazama hizi picha ambazo Jacqueline Wolper ameziposti hapa ndo utaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Kwanza kabisa aliweka picha hii hapa ambayo yuko yeye Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo pamoja na mtoto wao huyo wa kike ambaye naye anaitwa P, ila hatujui kama ni Pascalia, Paulina, Paskazia ama ni nani, kwa sababu watoto wake wote majina yao yanaanziwa na PP. Kama ambavyo ilichukua muda kujua kirefu cha P mtoto wake wa kwanza kama ni Pasco, na huyu mtoto pia napo itatuia ugumu kweli kweli kujua hata herufi. Nani ndo ameamua kutokomoa mpaka leo hatujui hata herufi ya jina la mtoto wake. Anyway, ngoja kwanza nipite hapa kwenye caption yake mara baada ya kuposti hiyo picha ambayo huyu mtoto kwa kweli haonekani uso wala kichwa wala shingo wala masikio wala nywele. Yaani kilemba kimepita kichwani, amemdesign, yani ni kama kanga tu ambayo amemfunga pa kitenge ama hii nguo ambayo ameivaa ambayo wao wawili wameishona sare sare, ndio kitambaa kimekuja hapa kimepita kimemfunika mtoto kama ambavyo anaonekana. Akaandika moyo wa shukrani dada yake na P. Bila shaka zilikuwa ni picha za Jumapili, pengine walienda kutoa sadaka ya shukrani, I don't know. Na hii nyingine ndo akaandika, hey BFF, furaha haielezeki, nikimuomba tu Mungu furaha idumu, nikumuomba tu Mungu furaha idumu na milele. Yani milele na milele, anamaanisha kwamba furaha yake na mtoto P ni kitu ambacho hakielezeki kabisa. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ili furaha yao iendelee kudumu milele na milele. Na hapa tunaona akimnyoshea kidole mtoto wake na nguo ndo kama hii tunavyoiona hapa, mtoto yani amefunikwa kuanzia kichwani mpaka huko. Sasa hii namna ambavyo amemvesha huyu mtoto ndo kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wafunguke kwamba kuna Ulazima gani? Kama hutaki tumuone, basi usimpige picha kabisa. Sasa hivyo ni nini kama sio kumuumiza mtoto? Na kwa nini unaanza kumvalisha malemba? Wengine wanamwambia umeanza kumvalisha manguo makubwa kama wewe ulivyokuwa unapenda kuvaa manguo makubwa makubwa. Na kwa kuwa ni mtoto wa kike basi tutakoma. Yaani tutakoma. Kwa upande wa mavazi unamfahamu Wolper jinsi alivyo. Shati ni shati kweli? Yes, yani shati ni shati kweli akilishona. Kwa hiyo hata mtoto pia tutarajie kuona vitu kama hivi, na ndio ameshaanza hivi kumfunika mtoto na kumvesha tu hiyo nguo ambayo ameidesign kwa njia ya kumfunga tu, lakini mtoto amefungwa kuanzia juu mpaka chini. Unachokiona wewe ni hii mikono tu, shingo hauoni chochote. Ni kwa nini Wolper ameamua kuyaishi maisha haya? Caption sasa. Huyu alicomment hapa akasema, wewe ushaanza kumrithisha mtoto maputo yako ya kuendea mwezini. Hatutaki, tunataka avae taiti na tugauni twa Sweet Laura na tusimpe puto zako. Unaona, usimvalishe na tusimpo puto zako vaa mwenyewe. Wanasema kwamba tayari Wolper ameshaanza kumvalisha mtoto maputo. Manguo za Wolper watu wanaziita ni maputo kwa sababu anakuwa ni manguo makubwa makubwa yaliyojaa. Na hata mtoto hapo ukimwangalia ndo hivyo. Yaani ameveshwa hivyo mavazi ambayo anayapenda mama mtu. Kwa hiyo anamwambia sisi hatutaki mtoto huyu aweze kuvaa hizo nguo, tunataka avae taiti, vigauni vizuri, visimple simple, toe maputo yako vaa mwenyewe. Mwingine akacomment akasema ko na huyo utamficha sura mpaka lini? Au ni kama unavyoficha kichwa cha P. Kwa hiyo tunaweza ukaja ukashukuru baadaye, bora hata P unamuona uso kasoro kichwa, ila huyu wa kike pengine tusione chochote kile zaidi ya mikono hiyo. Kwa anauliza na huyo utamficha sura mpaka lini? Mwingine akasema anafichwa sura kama P alivyofichwa kichwa, ila jamani. Mwingine akacomment akasema kamrembo ketu kameanza kufungwa vilemba na stylish. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli ni vilemba. Huyu anasema mzula unaendelea, hongera Jackie. Mwingine akasema kwamba jamani, nguo sina mchoma choma mtoto, hizo fashion jamani ka. Huyu anasema mgeuzie huku basi tumuone kafanana na nani. Huyu anasema dadake P. Huyu anasema kisa cha kutufichia kamrembo. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana unakuwa wanauliza sasa, jamani imekuwaje? Huyu anasema yeah, I can't wait kukaona hako katoto jinsi karivyo karembo. Lakini wengine ndo wanasema mbona sasa umeanza kumvesha viremba na umemficha kama ulivyokuwa unaficha kichwa cha P. Wengine wanasema hatutaki kumuona mtoto unamvalisha maputoputo yako makubwa. Je, wewe unaona ni sahihi Wolper kufanya hiki kitu? Kama hataki mtoto wake tumuone, si vile tu angevunga, yani kwa maana kwamba tungeendelea tu kuona mikono vile kuliko kumfunga mtoto hivi. Jamani, hata raha ya picha mtu anaionaje? Anyway, huyo ndiye mtoto P. Leo hii tumeamua kuonyeshwa, lakini sio kuonyeshwa kihivyo, kwa sababu hapa wanaofaidi sura ni watu tu wa nyumbani kwake, lakini sio wengine. Huku tuna safari ndefu kweli kweli. Ngoja tukae kwa kusubiri, pengine ipo siku Wolper atafurahi zaidi na kuweza kutupostia hata kamdomo au atakapua kuweza kuona. Na jinsi ilivyo nimuelewa Wolper ni mtu ambaye hataki kabisa pressure kuhusu watoto wake. Yaani ukijikuta umemsema mtoto wake basi jua kwamba utakula za uso. Hataweza kukuvumilia, na hata kama atakujibu lakini kwake itamuumiza yeye kumsema mtoto vibaya. Kwa hiyo ili kuepukana na hizo pressure, anaamua kutomweka wazi mtoto wake kabisa ili mkose cha kusema. Bora mumseme hamposti, mumtukane yeye mama kuliko amposti mtoto alafu mwanze kusema pua kama bigijii, mkono kama shoka, sijui macho kama nini, yani ni vitu ambavyo hapendi. Drop comment yako hapo kwa hiki ambacho unakishuhudia, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.